Bwana, mambo vipi msafi mwenzangu kutoka pande zote za Tanzania, na hii leo sasa tunapaa na kuvuka boda mpaka nchini Marekani. Bwana, daftari la zamani la mwanamuziki wa hip hop kutoka nchini Marekani Lil Wayne alilokuwa akiandikia mashairi yake tangu miaka ya 1990 limewekwa sokoni tena, ambapo unahitaji uwe na kiasi cha US dola milioni 5 sawa na shilingi bilioni 13.9 za Kitanzania ili kulipata. Miaka mitano iliyopita daftari hili lilitangazwa kuuzwa kwa zaidi ya shilingi milioni 500. Na inaripotiwa kuwa ndani ya daftari hilo kuna mistari ya ngoma kama We Are On Fire na I Feel, kipindi hicho akiwa na kundi la Hot Boys akiwa na umri wa miaka 17 tu. Mwaka 2019 TMZ iliripoti kuwa kampuni ya Moments in Time ilitangaza kuuza daftari hili kwa niaba ya mtu mmoja aliyekuwa akidai kuwa alikuta daftari hilo kwenye gari lililokuwa garage wakati likimilikiwa na Cash Money Records. Daftari hilo lilikuwa limeloa maji kutokana na mafuriko yaliyotokana na kimbunga Katrina, ambapo vitu vyake vingi vilipata maafa kasoro boksi ambalo lilikuwa na daftari hilo. Kitendo hicho kilipelekea wakili wa Wizi kuandika barua ya onyo kwa kampuni ya Moments in Time na kudai kuwa Wayne ndiyo mmiliki wa daftari hilo, na hivyo kijana huyo hana mamlaka ya kuliuza wala kulikabidhi kwa mtu yoyote, kwani Wayne hakulitupa daftari hilo bali alipoteza, na kijana huyo aliliokota daftari hilo na kulificha kwa miaka mingi, na hivyo alionekana kutafuta hela kwa kupitia daftari hilo ambalo Lil Wayne aliandikia mistari kadhaa mwaka 1999. Hivyo baada ya miaka yote hiyo kupita, yanaenda rudi za mahakamani, sasa daftari hilo utalipata kwa kiasi cha bilioni 13.4 za Kitanzania. Je, wewe daftari lako la darasa la kwanza lina thamani gani hivi sasa? Niite HSD Official Designer, usiache kufuatilia Wasafi.